إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله ربي وسلام الله وبركات الله ورحمة الله عليهم وعلى آله وأصحابه وسلم وعلينا معهم وعلى جميع المسلمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, ndugu zangu katika imani. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutufikisha tena katika siku ya Ijumaa tukiwa hai, tukiwa wazima, tunaendelea na shughuli zetu, tukiwa bado tupo katika mwezi mtukufu wa Muharram. Ndugu zangu, nawakumbusha pamoja na kuikumbusha nafsi yangu kukithirisha katika kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam na kukithirisha katika kufanya mambo mema katika mwezi huu, lakini pia kukithirisha katika kuyaepuka mambo mabaya, kama ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala ametuhusia ya kwamba tusizidhulumu nafsi zetu katika miezi hii mitukufu. Ndugu zangu, tukiendeleza mazungumzo yetu ya kuhusiana na mambo sita ambayo Muislamu anatakiwa ayapupie, ayakimbilie, ayafanyie hima katika siku ya Ijumaa, kuhakikisha ya kwamba mambo haya ameyatimiza ili asizikose kheri ambazo zinapatikana katika mambo haya. Katika Ijumaa iliyopita tulizungumza kwamba jambo la kwanza ni kuswali swala ya alfajiri kwa jamaa katika siku ya Ijumaa. Jambo la pili tukazungumza ni kukithirisha kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Jambo la tatu tukazungumza ni kusoma Suratul Kahfi, na jambo la nne tukazungumza ni kuhusu suala la kufanya usafi, kujitayarisha, kuvaa nguo nzuri, kuvaa nguo safi, kujitia manukato, kujisafisha mwili wako kwa ajili ya maandalizi ya kwenda katika swala ya Ijumaa. Leo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akituwezesha, tutayamalizia mambo mawili ambayo yamebaki kati ya mambo sita, ambayo haya ni mambo muhimu sana kwa kila Muislamu kuyatambua na kuyaendea mbio katika siku ya Ijumaa ili asizikose fadhila zake. Ndugu zangu, jambo la kwanza kabisa ni jambo la kuwahi msikitini. Katika jambo la tano ambalo leo tunalizungumza likiwa kama la kwanza ni kuwahi kufika msikitini. Na hapa ndipo mahali ambapo wengi katika sisi tunafanya makosa. Ndugu zangu, siku zote katika mazoea tuliyokuwa nayo na mambo yalivyo ni kwamba tunaswali swala ya dhuhuri rakaa nne. Siku ya Ijumaa tunapokwenda pale tunaswali rakaa mbili, kwa sababu siku ya Ijumaa kuna hutuba pale inasomwa ya kwanza na ya pili. Kwa hivyo tunatakiwa sisi tuhakikishe ya kwamba tunawahi, tunazisikiza, tunazielewa, tunazifanyia kazi hutuba za Ijumaa. Lakini badala yake wengi katika sisi utaona wanasubiri mpaka khatibu ameshapanda juu ya mimbari ndio watu wanakwenda misikitini. Na wengine wanapofika katika misikiti wanalala kabisa, yani yule ibilisi, kwa sababu jambo lolote unalojiandaa nalo hilo linakuwa zuri. Unapokuwa waenda katika ibada, yatakiwa pia ufahamu kwamba wewe waenda kwenye vita na ibilisi. Ibilisi yupo katika kila eneo la mwanadamu, mpaka pale wewe umeshasimama, umeshafunga swala ila Allahu Akbar, bado ibilisi anasimama na wewe pale kuhakikisha kwamba yeye anakuharibia swala.
Na hakuna katika ibada ambayo Ibilisi anapenda zaidi kumchafulia mwanadamu kama swala, kwa sababu ndiyo ibada ambayo mwanadamu anazungumza direct na Mola wake. Ndiyo ibada ambayo imemfanya Ibilisi yeye akawa amepata laana. Sisi wanadamu tunaenda katika misikiti kumsujudia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibilisi aliambiwa amsujudie mwanadamu kwa maana ampe taadhima. Kitendo kile kilimpelekea Ibilisi kulaaniwa. Sasa ni lazima tufahamu ya kwamba Ibilisi hayuko tayari kuona sisi tunafanikiwa. Jiulize swali, kwa nini mwezi wa Ramadhani ndilo jambo gumu zaidi mtu kufunga akakaa na njaa kutoka alfajiri mpaka magharibi, lakini majority, watu wengi utawaona wanafunga katika kipindi cha mwezi wa Ramadhani? Swala ambayo ni jambo la dakika 5 haizidi, wengi linawashinda kufanya. Ni kwa sababu Ibilisi anajua akikuacha wewe uswali, wewe utaacha kila jambo baya, kwa sababu inna salata tanha anil fahshai wal munkar, swala inayoswaliwa kiuhakika inamkataza mtu kufanya mambo machafu na mabaya. Haya Ibilisi anayajua, ndio maana anaweka mguu katika watu kuiendea ibada ya swala. Ndugu zangu, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi yake ambayo hadithi imepokewa na Abu Huraira amesema, mtu yoyote ambaye atawahi kufika msikitini katika wakati wa mwanzo, akawa yeye amefika pale msikitini, basi mtu huyu atakuwa amepata thawabu, amelipwa mtu huyu. Mtume anasema sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mtu atakayeoga akawa ameoga josho linalofanana na josho la janaba, akatoka mtu huyu siku ya Ijumaa akaenda msikitini, mtu huyu atakuwa ametoa kafara mfano wa ngamia. Na mtu atakayechelewa kidogo akaenda saa ya pili baada ya ile, huyu mtu atahesabiwa kama aliyetoa kafara ya ng'ombe. Na mtu atakayechelewa kidogo akaenda saa la tatu kutoka pale, mtu huyu atahesabiwa ni sawa na mtu aliyetoa kafara ya kondoo mwenye pembe. Mtu akienda saa la nne, mtu huyu atahesabiwa ni kama kwamba yeye ametoa kafara la yai. Lakini ikifikia mahali khatibu amefika, amepanda katika mimbari, basi hata wale malaika nao wanakaa kusikiliza hutuba ya Ijumaa. Kwa hiyo wewe utakachokipata pale ni swala peke yake. Ndugu zangu katika imani, lazima tujue kwamba swala ya Ijumaa ni swala ambayo inataka maandalizi maalum, ni swala ambayo inatakiwa mwanadamu uwahi msikitini ili wewe usikose fadhila za kuwahi. Na nimesema katika hutuba iliyopita na sasa narudia tena, kwa bahati nzuri sana serikali zetu zinalipa uzito jambo hili na watu wanapewa nafasi, wakapewa nafasi kutoka katika kazi zao na wanafunzi wakapewa ruhusa katika mashule yao. Lakini Waislamu badala ya kutumia nafasi hii vizuri, tunatumia nafasi hii katika kufanya shughuli zetu. Mtu ametoka shule saa 6 au ametoka kazini saa 6, badala ya kukimbilia nyumbani aoge ili awahi aende msikitini, mtu huyo ndo anaona ni wakati wa kufanya mambo yake. Haya ni makosa. Lakini jambo la sita ambalo liko katika siku ya Ijumaa ni kuomba dua. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ziko hadithi nyingi sana zilizopokewa ambazo amesema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam asema katika siku ya Ijumaa ipo saa ambayo mtu akiafikiwa nayo saa hiyo akawa amesimama anamuomba Mola wake, kwa maana mtu anamuomba Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humjibu yale anayoyaomba. Ndugu zangu, katika siku ya Ijumaa ni siku ambayo tunatakiwa tukithirishe sana kuomba dua, tukithirishe sana katika kumuomba Mwenyezi Mungu, na hasa kumuomba Mwenyezi Mungu atupe pepo, atupe nuru katika makaburi yetu, atupe husnul khatima wakati wa mauti yetu, atupe afya njema katika dunia, atupe takwa na imani, atupe kila ambalo ni jema. Ndugu zangu, zipo riwaya nyingi sana zinazozungumzia kuhusu wakati Ambao mtu unatakiwa kuomba dua katika siku ya Ijumaa, lakini kiuhalisia wakati huu umefichwa ili mtu ajitahidi kwa wakati wote kuhakikisha kwamba anaomba dua. Zipo riwaya zinazosema ni baada ya swala ya alasri ya siku ya Ijumaa, na hii ndio riwaya ambayo kidogo ina nguvu, na utaona wazee zamani baada ya swala ya alasiri hawatoki misikitini, wanakaa wanaomba dua na wale wanaofahamu. Lakini zipo riwaya zinazosema kwamba wakati wa kuomba ni wakati ule wa mapema kabla ya khatibu hajapanda mimbar. Wako wanaosema ni katikati ya hutuba mbili, wako wanaosema ni baada ya swala ya alfajiri. Yote hii ni kuonyesha ya kwamba siku ya Ijumaa twatakiwa sisi tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi, ili tuweze kupata wakati ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akijalia tutakuwa sisi tumetakabaliwa dua zetu. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tutakabaliwe swala zetu na dua zetu. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atufanyie mambo yetu kuwa mepesi. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuepushe na maradhi ya thakili. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala azifungue biashara zetu. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atusamehe madhambi yetu. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuongoze sisi na vizazi vyetu. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awasamehe makosa yao wazazi wetu waliokuwa duniani, awape afya njema, waliokuwa makaburini Allah Subhanahu wa Ta'ala awasamehe makosa yao na awakunjulie makaburi yao, awape nuru katika makaburi yao, na sisi atupe husnul khatima wakati wa mauti yetu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wassalamu ala al-mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.